Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yeah, PichaLinaanza. Mabibi na mabwana, tunaizungumzia Uarabuni. Kama umefuatilia hii series utagundua kuna visa juu ya visa, yaani baadhi ya stori ambazo sehemu nyingine utazipata kama stori inayojitegemea, hapa inakuwa ni sehemu ya stori nzima ya hiki ambacho tunakuletea, kwa sababu tulikuambia hapa tunakuunganishia doti za dunia na sio kukupa doti moja moja, na ndio maana ya madini.com. Na PichaLinaanza, yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni.
Mahaba ya USA na Irani yalikuwa makubwa kama ya yule ex ambaye mshapanga hadi majina ya watoto wenu. Ushamtambulisha sana na ulidhani ni kufa na kuzikana. Imagine, USA waliwapa Iran hadi mashine za kutengeneza noti za dola 20 ambayo nchi pekee zilizokuwa nayo ni Marekani, UK na Iran. Baada ya mapinduzi yaliyomuondoa Shah, Irani waliwapa wahuni wa Hezbollah hii mashine. Wahuni wakawa wanafyatua madolari chimbo, na ndivyo Hezbollah walivyoanza kufadhili michongo yao mwanzoni. Zilikuwa plate zile zile zilizotumika Marekani, so ilikuwa ngumu kutofautisha pesa feki na halisi za USA. Sio bure noti za dola 20 huzioni sana kwenye mzunguko. Kama haitoshi, makao makuu ya CIA kwa Asia nzima yalikuwa Iran. Wakati tukio la mapinduzi linatokea 1979, liliibuka kundi la wanafunzi wa chuo Muslim Student Followers of Imam's Line waliomuunga mkono mwanamapinduzi Ayatollah Ruhollah Khomeini. Walianzisha maandamano kwenda ubalozi wa Marekani Tehran. Wakati huo amri imeshatoka kwamba maafisa wote wa Marekani na balozi nyinginezo kuondoka kwanza nchini. Lakini ubalozini walibaki maafisa kadhaa wa CIA wakifanya kazi ya kuharibu nyaraka muhimu za siri. Walijua wajui. Kundi la wanafunzi likiwa njiani kuelekea ubalozini, Iran wakawacheki tena USA kwamba oya, mmewaondoa watu wenu wote ubalozini? Kwa sababu hawa wanafunzi wana hasira kali, wanaelekea ubalozini na hatuwezi kuahidi chochote endapo watamkuta raia kule. Kweli bana, wahuni wakatimba ubalozini, wakuta maafisa wa CIA wakihangaika kuharibu documents, hapa atakufa nyao. Utajiuliza hawa wanafunzi walichagua ubalozi wa USA kwa nini? Well, ni kwa sababu walijua siri ya muda mrefu kwamba pale ndo kulikuwa na makao makuu ya operesheni zote za CIA walizowahi kufanya ndani ya Iran, ikiwemo Operation Ajax ya 1953 ambayo ilidumbukiza Iran kwenye mauaji na mateso ya Shah, ambaye baada ya kupewa rungu alikuwa anaua kila mende aliyeleta za kuleta. Ankali Ayatollah ambaye aliingizwa na nguvu ya umma alikuwa a good student of history. Akicheki historia inasema jeshi la Iran lilikuwa sehemu ya kundi lililohusika katika mapinduzi ya 1953 dhidi ya waziri mkuu wa Iran wakati huo Mohamed Mossadegh, wakishirikiana na shirika la ujasusi la Uingereza MI6 na CIA la Marekani, ambayo huo msara unajulikana kama Operation Ajax. Mossadegh alikuwa ameanzisha mageuzi ya kitaifa kama Ayatollah in Iran, akageuka mwiba kwa mafisadi akitetea rasilimali za nchi, hasa mafuta kutoka kwa kampuni za kigeni. Hili lilionekana kama tishio kwa maslahi ya makampuni ya kigeni, hasa ya Uingereza na Marekani katika sekta ya mafuta Iran. Operation Ajax ililenga kumpindua Mossadegh na kurejesha nguvu ya utawala kwa Shah Mohammad Reza.
The CIA first instructed Shah to dismiss the Prime Minister. Then they bribed top military generals to arrest him. Parallelly, the CIA employed big gangsters to start protests all over Iran by spreading misinformation that Prime Minister Mossadegh was a communist and was trying to become an absolute dictator of Iran.
Operesheni hiyo ilifanikiwa na Mossadegh alilazimika kujiuzuru Agosti 1953. Walitaka uthibitisho kwamba Shah Reza alihusika kumuua waziri mkuu pendwa wao. Kweli bana, wakakuta walichokifata. Full documents zote za siri, na zaidi ya yote wakakutana na listi za majasusi wote wa Marekani waliopo Asia, majina yao, picha na locations zao kuanzia China, Russia, Japan na kwingineko. Wanafunzi hao pia walifanikiwa kuunganisha tena documents zilizokuwa zimechanwa vipande na kuzichapisha katika vitabu, zikionyesha shughuli za ujasusi za Marekani ndani ya Iran. Maafisa 52 walishikiliwa mateka kwa siku 444.
Novemba 4, 1979 hadi Januari 20, 1981. Marekani ndio ikaanza vikwazo vya kiuchumi kwa Irani na jaribio la kijeshi la kuwaokoa liliitwa Operation Eagle Claw ambalo lilifeli vibaya. Labda umewahi kukutana na hili tukio la jeshi la USA kufeli kuokoa mateka mikononi mwa wanafunzi hawa wa kidini wa Iran waliomuunga mkono Ayatollah Khomeini. USA na CIA kiujumla ilibidi kuanza upya kuinstall maspai kwenye bara zima la Asia kwa sababu wote walianikwa hadharani na wanafunzi hao. Ndio maana bado linawauma sana hadi leo. Ndio wakati huu USA ilifanikiwa kumpa Saddam Hussein taarifa za kuzuga kwamba Iran haina uwezo wa kupambana after mapinduzi, so waivamie. Kweli bana, Saddam akajichanganya kama tulivyokuelezea kwenye episodi zetu za nyuma on Iraq versus Iran. Kulikuwa na factors nyingi ikiwemo ishu ya migogoro ya mipaka kati yao. Iran ina eneo la kilomita za mraba milioni 1.65 wakati Iraq ina kilomita za mraba 438,317. Kwa hiyo Iran ni kubwa zaidi ya mara 3.5 ya Iraq kwa upande wa eneo la ardhi. Ambacho hakikueleweka ni jinsi Saddam alivyovuta cha Arusha ghafla akatangaza vita dhidi ya Iran. Ambacho kilikuwa wazi ni kwamba Iraq was not working alone. Marekani ilikuwa nyuma yake kwa msaada wa vifaa na mengineo mengi muhimu. Baada ya kupigana miaka 8 bila chochote kutokea zaidi ya mauaji na matukio ya kutisha, both Iran na Iraq zilichoka kiuchumi. Ikabidi ziongee na wanachama wa OPEC wanao control nchi zinazozalisha mafuta duniani, wapunguze kiwango cha uzalishaji ili Iran na Iraq ziweze kupampu wese la kutosha na kuuza kujikomboa kiuchumi after vita. Wote wakakubaliana. Cha ajabu, bei ya mafuta ikazidi kushuka duniani, ikimaanisha kuna mchawi anapampu wese kinyemela. Uchunguzi ukaanza. Taarifa za kiintelijensia zilifikia Iraq kwamba mchawi ni Dogo Kuwait. Dogo yule yule ambaye zamani alikuwa sehemu yenu na Big Kasim alikuwa anamtamani sana. Kweli bana, Saddam Hussein akaita jumuiya za kimataifa na kuthibitisha sio tu Kuwait wanachimba mafuta kwa kasi, bali wameshaingia hadi kwenye mkondo wa mafuta yaliyopo Iraq. Yaani wanaiba mafuta ya Iraq na kuyatumia kutibua bei ya mafuta ili Iraq isipate nguvu kiuchumi. Ukumbuke 90% ya uchumi wa Iraq una depend on mafuta. Kwa hiyo kitendo cha Kuwait ni sawa na kutangaza vita. Na kweli Saddam akamuuliza kiranja mkuu Marekani kupitia balozi wake, umeona huyu dogo anachofanya? Akaambiwa Waswahili wa Pemba nyie, hatuwaingilii. Saddam akaona hapa ndo pa kumuonyesha dogo mimi ni nani. Chap Saddam akachukua vijana wake wa sare za mabaka mabaka wakaivamia Kuwait. Ndani ya saa 24 Kuwait ishatekwa yote kwa sababu jeshi la Kuwait lilikimbia na kujisalimisha. So hakuna aliyeuawa kwenye uvamizi huu wa mwanzoni. Aliyekuwa rais wa USA George W. Bush mkubwa, ambaye mtoto wake George Bush mdogo alikuja kuivamia Iraq, alisema haoni tatizo lolote kwa kitendo cha Iraq. So Iraq ilikuwa imetimiza ndoto ile ya kurudisha Kuwait ambayo Big Kasim aliambiwaga ukijaribu na kupiga bomu la nyuklia.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Hakuna anayejua what happened. Lakini Margaret Thatcher, waziri mkuu wa Uingereza, alikutana na Rais Bush mkubwa, na sijui dada Mage wa UK alimpa nini au alimwambia nini ndugu George mkubwa, kwa sababu baada ya ile meeting George alianza kula matapishi yake, akageuza kibao kwa Iraki na kuanza kudisi hatua za Saddam, akidai huyu mwamba ni Hitler, ana mpango wa kuvamia mataifa.
Hapo niongezee raz kidogo kwa faida ya yule ambaye anaifuatilia hii. Nadhani tuliwahi kukuambia kuhusiana na kuibuka kwa Osama bin Laden kwamba moja ya ugomvi wake na Saudi Arabia ni wakati Saddam ameivamia Kuwait, baadaye zikaanza hizi propaganda kwamba atakuja mpaka Saudi Arabia, lakini hakukuwa na uthibitisho hadi leo kwamba Saddam alikuwa na mpango wa kuivamia Saudi Arabia. Lakini kitendo hiki au hizo propaganda zilisababisha kuruhusu jeshi la Marekani kuingia ndani ya Saudi Arabia. Utakumbuka tulikuambia Osama alikuwa anaamini majeshi ya Saudi Arabia yanaweza akapambana na Saddam endapo ataivamia, wakishirikiana na vijana ambao walipigana vita Afghanistan, ambao ndio hao Al-Qaeda. Lakini Saudi Arabia wakaona Itakuwa ni ngumu. Lakini yote hao walikuwa wanabishana kwenye kitu ambacho hakikuwepo, ila mazingira yalitengenezwa. Na mazingira halisi ya nini kilitokea hadi Iraq ikaivamia Kuwait ilikuwa ni hii, na lengo lilikuwa ni just Kuwait.
Ikazaliwa Operation Desert Storm Januari to February 1991. Muungano wa nchi 35 ukiongozwa na Marekani ulianzisha mashambulizi makubwa ya kijeshi Januari 17, 1991. Huu ndo unaitwa uvamizi wa kwanza wa Marekani kwa Iraq. Ndege za kivita ziliharibu mazaga ya jeshi la Iraq. Wanajeshi wa ardhini wakaibuka na mijegeje kuifukuza Iraq kutoka kwa Kuwait ndani ya siku 4 tu. Saddam Hussein akaamua kutangaza majeshi ya Iraki kuondoka Kuwait, lakini wakafanya kilichopewa jina Scorched Earth aka ubaya ubwela, kwa kuchoma moto zaidi ya visima 600 vya mafuta na kusababisha msara mkubwa wa mazingira na uchumi wa Kuwait. Mwisho wa mwezi tarehe 28 Februari 1991 vita vikamalizika. Rais George Bush mkubwa akatangaza kusitisha mashambulizi, Iraq ikabaki na vikwazo vya kiuchumi. Zaidi ya watoto nusu milioni walikufa kwa sababu ya kukosa dawa na huduma nyinginezo kwa sababu ya vikwazo hivi. Kifupi, tangu 1991 hadi 2011 wakati wanaondoka, USA ilishasababisha vifo vya watu milioni 3 wa Iraq. Yes, kati yao watoto ni zaidi ya 500,000. Imagine watoto nusu milioni wameuawa. Hiyo ni generation ambayo haikuona mwanga na hatujui ilikufa na vipaji na gunduzi gani. Tuangalie sasa uvamizi wa pili wa Iraq 2003 na Saddam Hussein.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.